Biashara zilisimama kwa muda mjini Kisumu baada ya wafuasi wa ODM kuandamana baada ya kiongozi wa Azimio kutangaza maandamano hapo jana. Maandamano hayo yalianzia Kondele na kufikia kilele katika afisi ya kamishna wa kaunti ambapo waliwasilisha matakwa yao. Odee Francis ana taarifa zaidi.
Mamia ya waandamanaji hii leo wamejitokeza kaunti ya Kisumu kuandamana kwa kile wanachodai gharama ya juu ya maisha.
Sisi hapa Kisumu tutaandamana kuanzia leo, kesho, Jumapili, Jumatatu mpaka wiki yote. Mkubali?
Within 100 days hakuna yenye tumeona. Tunakuomba ukishindwa na kazi wachana nayo.
Makabiliano yakishika kasi, kizuizi hiki kikatoweka na waandamanaji.
But I want to urge all the people of Kisumu that every single day we must get out there to demonstrate to the world that we stand with Raila Amolo Odinga.
Wakiongozwa na naibu gavana Matthews Owili na spika wa bunge Elisha Oraro, wameapa kufanya maandamano katikati mwa jiji la Kisumu hadi Machi 20 ambapo watajiunga na maandamano makubwa ya kitaifa jijini Nairobi.
Memorandum nimepokea, ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani. Amani sote tunapenda, tafadhali tuweke amani, tuweke.
Wenyeji na wakazi wa Vihiga vilevile wameandamana eneo la Luanda wakitaka Rais William Ruto kung'atuka mamlakani, wakisema kuwa hajatimiza kauli alizotoa wakati akitafuta kura zao.
Mimi kama mkaaji wa Vihiga hapa nafanya biashara ndogo ndogo ya kuuza sukuma na siwezi somesha watoto. CBC imetumaliza. Ruto must go.
Kulingana nao, wanatekeleza amri ya kinara wa Azimio Raila Odinga kupigania kile wanachodai haki yao.
Mimi nasema hii serikali ya wakora hii lazima iondoke kule State House, hii uongozi iende kwa baba, baba atuongoze.
Mrengo wa Azimio hii leo umefanya mkutano wao kaunti ya Migori. Maandamano ya tarehe 20 yanatarajiwa kufanyika Nairobi kuirai serikali ya Rais Ruto kutimiza ahadi alizoahidi. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odee Francis.